Mtaakwamtaa.
Bwana Amri the Business yo wa mtaa kwa mtaa bwana. Leo futari yangu nimekula bwana kwa mzee wangu Babu Kisauji hapa. Mzee wa TikTok wenyewe anakuambia babu wa TikTok.
We Babu wa TikTok, sio mzee, kakojea ukalale.
Babu wa TikTok. Ah, sio mzee. Babu wa TikTok. Bwana futari ilikuwa ni nzuri sana. Baada ya kumaliza futari tumepata kidogo gahawa na tukapiga story mbili tatu, nikaona kidogo si mbaya, basi nitoe shukrani zangu, lakini tupate maneno mawili matatu bwana. Sema chochote bwana.
Mi sina cha kusema mpaka uniulize. Mi napata content kutokana na wewe, unataka nini?
Ah, okay.
Jibichwa kubwa hili lina mambo.
Futari ya leo imekuwaje? Mbona imekuwa madawa sana.
Hapa ni kwa wakwe zangu, kwa mwanangu.
Ndio. Ndio.
Sema mkwe mpishi mzuri bwana, tunamwita Mwarabu wenyewe.
Mwarabu, okay.
Ah, hatari, Myemeni huyo.
Hatari. Ah, basi futari bwana kama ilivyokuwa kwa kweli.
Myemeni bwana, hatari, anapika.
Mimi mwenyewe nimeona. Nimeona. Simona kidogo.
Sasa mbona kwenye gari yako wakati wafungua nakuta hotpot pale? Vipi?
Ah, hotpot sasa si lazima kidogo.
Daku pia hapa hapa.
Daku hapo hapo ndio. Mimi ndo nilivyo, nikialikwa kwenye iftari daku lazima nibebe. Kwa hiyo daku bwana si mbaya, lakini pia na watoto wengi, na watoto 8, kwa hiyo unaweza kaniangalizia hata mmoja ukamnunulia nguo za sikukuu, si mbaya.
Du. Allahu akibaru. Yaani
Mjukuu wako mmoja ukamtunuku, si mbaya, akapata nguo zaidi.
sasa wewe huu mwezi mmoja kwa nini unajipa mtihani? Miezi 11 umeshindwa kujiplani kwamba kuna Ramadhani inakuja na kila mwaka inajirudia.
Mambo sasa, mambo ni mengi wallahi.
Hapana, mimi nitakusaidia mara hii ya mwisho.
Sawa, nitashukuru inshallah.
Sikusaidii tena. Ikisha Ramadhani jiwekee plani.
Ndio, ndio.
Ukipata laki 20 ya Ramadhani, laki 2 30 ya Ramadhani.
Laki 20 Ramadhani. Ramadhani.
Iweke tu.
Mimi nishukuru sana kwa ushauri wako mzee wangu, lakini moja ya yote niulize tu kitu kimoja, maana bwana wewe ni babu wa TikTok. Unapiga live band, unapiga nini, labda mwezi huu wa Ramadhani vipi kazi zako labda na nini na nini?
Hakuna baadhi zimesimama, zimepungua kutokana na maeneo, lakini tunaendelea.
Ndio.
Ile ni kazi, ndio kazi yangu. Kwa hiyo siwezi kuacha. Baada ya kufuturu, kwa mwezi huu na nini?
Mpaka mwezi huu. Si mwezi mtukufu.
Kwa hiyo mziki haramu.
Unaruhusiwa mziki?
Mbona siku za kawaida za kula mchana mwaja? Vipi sasa? Kama mwataka tufunge biashara zote.
Mwezi huu tumetulia.
Kuna watu wako maofisini wanachukua magendo, wanachukua rushwa, wanahongwa. Mbona mwachagua dhambi? Dhambi akiifanya Kisauji ndio mbaya, akiifanya yule nzuri. Siachi.
Labda kusema kwamba hapa unaamua kutulia.
Labda ni nini? Mbona Kwaresma walikuwa mwenyewe wafanya mambo yao kimya kimya? Mbona Kwaresma wamefunga kimya kimya wenyewe hawana tabu? Baadhi ya watoto wa Kiislamu ndio wenye tabu.
Mambo ya kufuatilia watu.
Alafu sasa wanajisahau. Tusiona kama mfano tuko kumi la pili. Siku sita za nyuma kuna mtu kajirusha huko eti. Araruka positioni. Sasa tukushike wapi baba? Vipi bana?
Ba vipi?
Amri bana niache bana. Mimi sitaki bana. Sitaki bana.
Bana, nikiwa na mzee wangu waga hatumalizi bwana. Hatumalizi. Nadhani kwenye kumi hili la mwisho mzee wangu ataambia atapatikana wapi sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo tuendelee kumfuatilia babu yetu.
Afu wewe koma kuniita mzee bana, mi babu.
Nani labda mvi ndio zinanichanganya.
Mzee ni kujitakia, pengine hata wewe ni mzee unavyojichukulia.
Basi sawa.
Babu ni mtu mwenye busara.
Basi babu, tumfuatilie babu wa TikTok, Instagram, sawa, Instagram, Facebook.
Funga kipindi uniwezi.